Karibu mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, tuweze endelea kuangalia tetesi za usajili zilizojiri barani Ulaya. Na kukaribisha moja kwa moja uweze kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa hizi kila zinapokujia kila siku. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe. Karibuni moja kwa moja tuanze na kule Madrid kwa kiungo mkabaji Conor Gallagher. Manchester United wanafikiria na wanataka kumsajili kiungo huyo mpya mwezi Januari, na wamemweka orodha Conor Gallagher wakimtaka, ila si kwa kumnunua moja kwa moja, ila wanamtaka kwa mkopo. Na klabu ile Atletico Madrid bado hawajasema kama wako tayari kuwasikiliza Manchester United juu ya ombi lao. Lakini pale mwanzoni Conor Gallagher mwenyewe alishawahi kusema hafikiri kuondoka Atletico Madrid kwa sababu ni moja ya vilabu ambavyo anapovichezea anasikia raha na amani moyoni mwake. Kwa tutaendelea kujulishana jinsi ambavyo muafaka wake utakuwaje. Manchester United wanamtaka ila si kwa kumnunua bali ni kwa mkopo. Kwingineko, klabu ya Tottenham Hotspur wamejiondoa kwenye mbio za kumsajili mshambuliaji Antonio Semenyo wa Bournemouth, lakini bado yupo kwenye rada za Manchester City, Manchester United na Liverpool, huku Liverpool wakifuatilia hali hiyo kutokana na jeraha la Alexander Isak. Na Semenyo mwenyewe ana kipengele cha kuvunjwa kwa mkataba wake chenye thamani ya pauni milioni 60.5 na inaripotiwa kuwa tayari amefanya uamuzi kuhusu mustakabali wake. Na Semenyo amesema kwamba yeye katika vilabu vyote ambavyo vinamhitaji, yeye anaipa kipaumbele zaidi klabu ya Liverpool. Kwa sababu kumbuka mwanzoni Semenyo alikuwa hajazungumza chochote kwamba katika vilabu vingi vinavyomhitaji ni kilabu kipi ambacho yeye kama yeye anapendelea kwenda. Lakini tayari Semenyo ameongea kwamba yeye anaiangalia zaidi Liverpool ndiye ambaye anaipa zaidi kipaumbele kuliko kilabu chochote, licha ya kwamba Manchester City na Manchester United wao wanamhitaji. Kwingineko, klabu ya Aston Villa wameanza mawasiliano na wawakilishi wa Brennan Johnson wa Tottenham ambaye hapati nafasi mara kwa mara, huku Crystal Palace nao wakionyesha nia ya kumtaka winga huyu ambaye pia ana uwezo wa kufunga. Na ndio maana klabu ya Aston Villa ambao wamekuwa na mzunguko mzuri sana kwenye ligi ya Uingereza kwa sasa wako tayari kwa ajili ya kuweza kumnunua. Kwingineko, klabu ya Chelsea wako tayari kumruhusu beki Alex Disasi ajiunge na AC Milan mwezi Januari. Chelsea wamekuwa wako kwenye mkakati wa kupunguza wachezaji na Alex Disasi kwa kweli wamekuwa wakimuandama sana kwamba wako tayari kumuuza, na AC Milan ni wateja wao na wako tayari kumwachia mwezi Januari. Kwingineko, klabu ya Chelsea na Manchester City wanamfuatilia chipukizi winga wa England Jeremy Monga mwenye umri wa miaka 16 kutoka Leicester na huenda wakajaribu kumsajili mwezi Januari. Klabu ya Chelsea na Manchester City wamekuwa na tabia ya kuchukua vijana, kuwalea na baadaye inawapa matunda. Kwa mfano wachezaji kama vile wakina Cole Palmer, wachezaji kama vile wakina Foden ni vijana ambao wamelelewa na timu hizo na sasa wameleta matunda. Kwa mfano kama Cole Palmer alilelewa na Manchester City na leo ni tunda zuri pale Chelsea. Kwingineko, klabu ya AC Roma wametoa ofa tayari ya pauni euro milioni 5 kwa ajili ya kumsajili Joshua Zirkzee wa Manchester United kwa mkopo Januari na euro milioni 30 zaidi ili kumnunua moja kwa moja mwezi Juni. Kwa hiyo klabu ya Roma kwa sasa hawana hela ya kumnunua moja kwa moja mwezi Januari, na ndio maana wameona watoe kwanza pauni milioni 5 kama kishika uchumba, kama kishika kauli, Waswahili wanasema hivyo, ili waweze kumpata Joshua Zirkzee. Afu baadaye sasa waweze kumtoa milioni 30 wampate moja kwa moja. Na ikumbuke Manchester United wao walishasema wanataka timu itakayomchukua moja kwa moja na si hivyo kwa mkopo. Kwingineko, klabu ya Manchester United na Newcastle pia wanamfuatilia kiungo wa Ureno Ruben Neves, huku klabu yake ya sasa ikiwa tayari kumwachia Januari. Na tayari mchezaji huyo ambaye ni Neves alishasema yeye anataka zaidi kujiunga na Manchester United. Taarifa yetu ya mwisho ni Bayer Leverkusen wanachunguza uwezekano wa kumsajili winga kijana wa Brighton Harry Howell, huku vilabu vingine vya Ujerumani navyo pia vikionyesha nia ya kumsajili mchezaji huyo. Lakini Bayer Leverkusen wanaongoza mbio za kuinasa sahihi ya Harry Howell katika timu yao. Tumefika tamati ya tetesi hizi za usajili na kukaribisha uweze kusubscribe channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe. Bye bye, tukutane wakati mwingine.